Ahoua man of the match. Nataka tuanzie hapa kwa Ahoua. Alikuwa na mchezo wa aina gani siku ya leo?
Unajua mimi ninapozungumza vitu mara nyingi sana vinakuwa vimefanyiwa research. Jean Charles Ahoua nilishazungumza misimu 10 ya ligi ya Ivory Coast wakati anakuwa MVP, misimu 10, misimu 5 ya miezi 10. Sawa, katika miezi 10 ya ligi, miezi 5 amechukua yeye kama mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo huyu sio mchezaji wa kawaida kawaida, niliwaambia. Sawa. Watu wa Simba kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Mtazikuta chini. Huyu mtoto kutokana na timu aliyotoka ni ndogo na ligi aliyotoka ndogo. Tension, pressure, akiuona ule umati wa watu wa Simba, yule ni mtoto mdogo ana miaka 21, 22. Kwa lazima anatakiwa mpaka aje kuyazoea yale mazingira. Sasa hapa bado hajazoea. Akija akiyazoea mazingira, akizoea sawa climatic condition, sawa atmosphere ya timu ya Simba na mashabiki wake, Jean Charles Ahoua sio mchezaji wa kawaida. Yule ndio MVP wa msimu. Yaani wewe nakwambia asipokuwa MVP yule wewe nifuate, yule ni MVP wa msimu huu.
Na maana GB 64 pale bado kabisa, ingawa amehusika kwenye magoli 9.
Nakwambia mpaka sasa hivi yule hata nusu bado hajafika. Yaani nusu ya kiwango chake Jean Charles Ahoua ninayemjua mimi, nilomfuatilia mimi, bado. Umeelewa?
Mechi 9, assist 4, goli 5. Mechi 9. Ni kiungo anaweza kufananishwa na mtu yote hapa Tanzania?
Kwa Tanzania bado. Yaani kwa Tanzania bado hajatokea. Umeelewa? Kwa sababu Aziz Ki amekuja, alikuwa MVP wa Ivory Coast, lakini alivyokuja aliaswa sana. Umeelewa?
Huyu jamaa kaingia moja kwa moja.
Yaani yeye ameingia moja kwa moja na moto wake. Umeelewa?
Sawa sawa.
Amekuja Pacome Zouzoua hapo. Goli alizokuwa nazo na kuhusika alikohusika kwenye magoli yote. Anamkaribia Pacome Zouzoua kwenye msimu mzima. Sababu msimu wa mwaka jana Pacome amehusika katika goli kama 11, 12. Kafunga goli 6, assist 5.
Jamaa mechi 10,
Umeelewa? Jalali, lakini Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi mechi 10,
assist 4,
assist 4, goli 5. Kwa ujumla ana goli ngapi? Amehusika kwenye goli 9 tayari. Ina maana amebakisha goli 2 tu. Hata nusu msimu haujafika. Ili ampite nani? Pacome Zouzoua. Ampite Chama. Chama wa msimu wa mwaka jana. Msimu huu Chama mpaka sasa hivi assist 1, goli 1. Umeelewa? Dube mpaka sasa hivi no assist no goal. Umeona balaa? Baleke ndo ana kigoli kimoja cha offside. Kwa hiyo wachezaji wa Simba, yani Yanga ni wabishi tu. Na wachambuzi wa mchongo ndio washaanza kubadilika sasa hivi. Nimesikiliza michezo. Washaanza kubadilika, washaanza sasa. Mimi nawaambia wakae huko huko. Na wale mashangingo walikuwa na bana bana pua wale. Kwamba Simba timu haina muunganiko, wachezaji wale wadogo sijui nini, mpaka wanawaita wachezaji wetu sisi panyarodi sijui kitu gani. Yaani wakae huko huko, waendelee maneno hayo, wasije wakarudi huko nilikokuwa mimi. Sawa? Huko tutakuwa tubaki wana Simba wenyewe. Sawa? Sio tena waanze kubadilika badilika, oh timu yao bora sio a. Wao wakae kule kule wasubiri muungano tu. Lakini muungano tunaojua sisi umeshapita. Sasa muungano unaosubiria wao, wao waendelee kusubiri muungano. Simba ndio hiyo leo tumekaa kileleni. Na kesho nakwambia kitakachotokea kesho yale yale. Uwanja sio Chamazi. Taratibu ni zile zile.
Tabora hii GB 64 Young Africa.
Nakwambiaje, wakipita kwenye geti kubwa wasiporuka ukuta, na wakiruka ukuta aibu nawaambia. Yaani timu ndogo kama Tabora wanacheza timu ndogo kama Tabora alafu ruke ukuta. Na Makambo ana hasira nao. Makambo amemdhalilisha na Makambo popote anaponisikia asikubali. Yaani kusema eti sijui timu yangu labda nilishindwa iloleta Tanzania, walimdhalilisha Makambo. Kwa hiyo Makambo anatakiwa amalize hasira zake. Umeelewa? Yaani Makambo anatakiwa amalize hasira zake na ana hasira nao. Kesho Makambo lazima afunge.
Lazima.
Lazima afunge kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe unawaambia mabaya wenzako.
Na kwa sasa nimuombeni, nimuombe mazuri. Wao wanatuombea mazuri sisi. Sisi tunaombea mabaya tu. Yaani mimi ukiweka Yanga na nyoka, mimi bora nikae kwenye chumba cha nyoka.
GB 64.
Ukiweka hapa Yanga hapa nyoka, yaani chumba kina nyoka, chumba hicho wanakaa watu wa Yanga. Mimi bora nikakae na nyoka. Sio kuipenda Yanga.
Kabisa.
Na Yanga hata icheze na timu kutoka kuzimu. Umeelewa? Yaani icheze na misukule, mimi afadhali nishangilie misukule, sio Yanga. Umeelewa?
Wanakukera nini mpaka unachagua
Mpira hawa sasa hivi wameugeuza kuwa uadui. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi tunaenda hivyo hivyo kiuadui uadui sasa hivi. Ndio maana ukaambia ubaya ubwela. Na ubaya ubwela umeuona. Alafu mbaya zaidi imegeuka.
Zile timu hao walizokuwa wanazifunga 5-5 mwaka jana, mwaka huu kigoli kimoja chali. Umeelewa? Alafu sisi tunatandika tu. KMC na Yanga ilikuwa ngapi ngapi?
MC alipigwa 5.
Mwaka huu KMC na Yanga ngapi ngapi? Si goli kimoja wameshinda.
Nyinyi mmepiga 4.
Sisi tumemtia chuma ngapi? Chuma 4.
Nyumbani kwake.
Alafu kwake hapo hapo. Umeelewa?
Na mmelipa.
Yaani nyumba umepangisha alafu unalazwa barazani. Yaani leo nyumba kapangisha alafu tumemlaza barazani.
Mmemlaza barazani mwenye nyumba.
Umeelewa? Eh. Yaani mwenye nyumba leo amelala barazani. Umeelewa? Kalala chumbani anakutwa anajikuta kalala barazani. Umeelewa? Alafu kachezea chuma 4. Umeelewa? Na nilishawaambia tangu juzi jana ninaongea kwamba uwanja wa KMC hatushindi chini ya goli 2.
Uwanja ambao mnapata magoli mengine zaidi ya 2.
Umeelewa? Hatujafunga zaidi ya goli 2. Mechi moja tu ya kirafiki ile ndio tulishinda goli moja, tukatoka sare ya 1-1 na wale mabwana. Lakini na Coast ingawa 2-2, lakini tumefunga goli ngapi? Goli 2. Kwa hiyo uwanja sisi hatuna gundu nao msimu huu.
Bwana, mara baada ya Mashujaa, Steven Mukwala leo bwana ametoa assist. Ni kama anazidi kuwafunga watu midomo.
Nakwambiaje, Simba ni materialist team. Materialist team is the team so which use practical orientation to prove what's going on.
Action speak loud.
Action. Umeelewa? Yaani sisi tunaonyesha vitendo tu. Ndio Simba Sports Club. Umeelewa? Sio bla bla kuongea ongea, sisi sio maidealist, sisi hatuongei sana, tuishi kiimani. Sisi tunaishi by practical. Wewe ukichonga ukiongea watu wanakuambia njoo kitandani, watu wanakushughulikia. Umeelewa? Panda kitandani watu wanakushughulikia. Yaani ndio staili yetu msimu huu. Na ndio maana nikakwambia msimu huu sisi staili yetu ni kushinda mechi zetu tu. Hatuangalii GSM kamdhamini nani sio nani. Sisi ukiingia mbele tu unachezea chuma kuanzia 2 3 kwenda juu. Wewe sasa wewe shinda hizo tunazoshinda sisi.
Hata mkikamiwa
Nakwambiaje kesho ngoma ina tuna level aggregate. Kesho usishangae Simba ndo akakaa pale pale juu ndo mpaka ligi inaisha.
wanasema wanarudi kwenye nafasi yao.
Wanarudi wapi wewe? Si ndio iloleta Tanzania? Walimdhalilisha Makambo. Kwa hiyo Makambo anatakiwa amalize hasira zake. Umeelewa? Yaani Makambo anatakiwa amalize hasira zake na ana hasira nao. Kesho Makambo lazima afunge.
Lazima.
Lazima afunge kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe unawaambia babaya wenzako.
Na kwa sasa nimuombeni, nimuombe mazuri. Wao wanatuombea mazuri sisi. Sisi tunawaombea mabaya tu. Yaani mimi ukiweka Yanga na nyoka, mimi bora nikae kwenye chumba cha nyoka.
Ah, ni 64.
Ukiweka hapa Yanga hapa nyoka, yaani chumba kina nyoka, chumba hicho wanakaa watu wa Yanga. Mimi bora nikakae na nyoka. Sio kuipenda Yanga.
Kabisa.
Na Yanga hata icheze na timu kutoka kuzimu. Umeelewa? Yaani icheze na misukule, mimi afadhali nishangilie misukule sio Yanga. Umeelewa?
Wanakukera nini mpaka unachagua
Mpira hawa sasa hivi wameugeuza kuwa uadui. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi tunaenda hivyo hivyo kiuadui uadui sasa hivi. Ndio maana ukaambia ubaya ubwela. Na ubaya ubwela umeuona. Alafu mbaya zaidi imegeuka. Zile timu hao walizokuwa wanazifunga 5-5 mwaka jana, mwaka huu kigoli kimoja chali. Umeelewa? Alafu sisi tunatandika tu. KMC na Yanga ilikuwa ngapi ngapi?
MC alipigwa 5.
Mwaka huu KMC na Yanga ngapi ngapi? Si goli kimoja wameshinda.
Nyinyi mmepiga 4.
Sisi tumemtia chuma ngapi? Chuma 4.
Nyumbani kwake.
Alafu kwake hapo hapo. Umeelewa?
Na mmelipa.
Yaani nyumba umepangisha alafu unalazwa barazani. Yaani leo nyumba kapangisha alafu tumemlaza barazani.
Mmemlaza barazani mwenye nyumba.
Umeelewa? Eh. Yaani mwenye nyumba leo amelala barazani. Umeelewa? Kalala chumbani anakutwa anajikuta kalala barazani. Umeelewa? Alafu kachezea chuma 4. Umeelewa? Na nilishawaambia tangu juzi jana ninaongea kwamba uwanja wa KMC hatushindi chini ya goli 2.
Uwanja ambao mnapata magoli mengine zaidi ya 2.
Umeelewa? Hatujafunga zaidi ya goli 2. Mechi moja tu ya kirafiki ile ndio tulishinda goli moja, tukatoka sare ya 1-1 na wale mabwana. Lakini na Coast ingawa 2-2, lakini tumefunga goli ngapi? Goli 2. Kwa hiyo uwanja sisi hatuna gundu nao msimu huu.
Bwana, mara baada ya Mashujaa, Steven Mukwala leo bwana ametoa assist. Ni kama anazidi kuwafunga watu midomo.
Nakwambiaje, Simba ni materialist team. Materialist team is the team so which use practical orientation to prove what's going on.
Action speak loud.
Action. Umeelewa? Yaani sisi tunaonyesha vitendo tu. Ndio Simba Sports Club. Umeelewa? Sio bla bla kuongea ongea, sisi sio maidealist, sisi hatuongei sana, tuishi kiimani. Sisi tunaishi by practical. Wewe ukichonga ukiongea watu wanakuambia njoo kitandani, watu wanakushughulikia.
Umeelewa? Panda kitandani watu wanakushughulikia. Yaani ndio staili yetu msimu huu. Na ndio maana nikakwambia msimu huu sisi staili yetu ni kushinda mechi zetu tu. Hatuangalii GSM kamdhamini nani sijui nani. Sisi ukiingia mbele tu unachezea chuma kuanzia 2 3 kwenda juu. Wewe sasa wewe shinda hizo tunazoshinda sisi.
Hata mkikamiwa.
Nakwambiaje kesho ngoma ina tuna level aggregate. Kesho usishangae Simba ndo akakaa pale pale juu ndo mpaka ligi inaisha.
Wanasema wanarudi kwenye nafasi yao.
Wanarudi wapi wewe?